Heka heka ya leo kama nilivyoahidi jana ni kuhusiana na tukio lile ambalo lilikuwa limetokea Kilimanjaro kwenye shule ya sekondari ya Skolastika. Kama unakumbuka, kuna yule kijana ambaye alikuwa anaitwa Humphrey ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha, na wazazi wakapewa hizo taarifa na wakajitahidi kumtafuta na wakafika pale shule wakasaidiana kutafuta na walimu, lakini mwisho wa siku mtoto yule hakupatikana, na badala yake wakaambiwa kwamba kuna mwili uliokotwa pembezoni mwa mto karibu na shule, lakini huyo mtu alikuwa amekufa hapo aliokotwa ni mtu mzima na ana ndevu. Lakini wazazi wenyewe kwa kufuatilia kwao kwa chini chini na kitu ambacho walikuwa wanakifanya, waligundua kwamba pale alozikwa sio mtu mzima kama wanavyodai, alozikwa ni mtoto wao, na wakahangaika, wakaenda polisi, wakaenda mahakamani, wakapewa kibali, wakaenda wakafukua, na baada ya kufukua kweli wakakuta kwamba ni kijana wao. Kwa hiyo baada ya hapo taratibu za polisi ziliendelea, uchunguzi wa polisi uliendelea, na kuna watu kama 11 ambao walikamatwa. Na hivi tunavyozungumza na nyinyi kuna watu watatu ambao walipandishwa mahakamani.
Yeah.
Na watu tayari wameshapelekwa gerezani, akiwepo mmiliki wa hiyo shule. Na huyo kijana amezikwa juzi Jumamosi, ndio alikuwa maziko yake. Na wakati wa maziko yake kulikuwa kuna viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kilimanjaro, akiwepo mkuu wa mkoa, vile vile alikuwepo mbunge wa jimbo hilo pamoja na viongozi mbalimbali wa dini. Kwa hiyo tusikilize tu baadhi ya watu ambao walizungumza kwenye msiba, akiwepo mchungaji wa kanisa la KKT akitokea Dodoma, maneno ambayo alikuwa anasema pale kwenye msiba.
Msiba.
Jamani, watu wa Kilimanjaro nisikilizeni vizuri. Hata kama tunahitaji kuwa na utajiri, hata kama tunahitaji kustawi sana, na tutumie damu ya Yesu ili tupate kutajirika, sio mauaji. Mimi sisemi hawa wameua ili wapate matajiri, lakini nasema hivi, na tusichinjane. Jamani, nyie Wachaga watani zangu, nyie Wapare ndugu zangu, hebu tuache kuchinjana. Hatutaweza kupata amani, hatutaweza kuwa na ustaarabu kama civilization yetu haitatupeleka kwenye ukombozi, liberation, tukaingia katika kuchinjana kama hivi. Wengine si wanasema eti alitoa kafara, mimi sijui mambo hayo. Shetani ni shetani tu. Kwanza mnasema alitoa kafara, nyinyi mnataka kuwa mahakimu. Sasa mbona mnahukumu? Kwani kesi imeisha mkaambiwa kwamba alifanya hivi ili kutoa kafara? Tuache, tukae kimya, lakini lishikeni neno hili kwamba hatutakiwi kutafuta mali kwa njia ya kuchinjana. Nyewe Wachaga sijui hata kama mnanisikia. Hivi naongea na watu, hebu fanyeni mikono hivi kama mnanisikia. Asante. Unajua watu wengine wapo tu hapa hata wasikie. Tuache mambo ya ajabu. Hakuna mkoa niliokuwa na upenda kama Kilimanjaro. Mara nyingine nilikuwa najiuliza hivi, kule Dodoma tunafanya nini siturudi nyumbani? Lakini hebu niambie, ukisikia kwamba mtoto amepelekwa shule Kilimanjaro amechinjwa, sijui mtu gani mwili wake umeonekana huko kwenye mto, sijui mtu gani mwili wake umeonekana sijui mahali gani kwenye mtaro fulani, unaogopa, unasema ni nini? Hivi ni pesa tunatafuta? Sasa hivi kweli ninapoangalia hivi, mbona naona ni sura za amani tu na utulivu.
Huyo ni mchungaji wa KKT ambapo alipewa muda azungumze, ndio akawa anazungumza maneno hayo ambayo amezungumza. Nafikiri umemsikia na umemuelewa. Na hali ilikuwa kama hivi baada ya wazazi pamoja na ndugu wakiwa wanaenda kwenye zoezi la kuaga mwili wa yule kijana Humphrey kwa ajili ya kuelekea kwenye maziko.
Simanzi.
Kwa kweli simanzi sana kwa wazazi kutokana na kitendo hicho, mtu umempeleka mwanao shule Alafu mara ghafla unaambiwa kapotea, mara ghafla unaambiwa kazikwa.
Kabisa.
Na hivi tunavyozungumza kuna daktari ambaye kati ya watu 11 walioshikiliwa, kuna daktari ambaye anashikiliwa na polisi na kuna polisi pia ambaye anashikiliwa na polisi ambao bado hawajapelekwa mahakamani. Lakini wako ndani kwa sababu daktari naye alivyoulizwa yeye, maana si unajua mwili ule ulipelekwa hospitali. Kwa hiyo daktari naye kuulizwa naye alisema kwamba alikufa mtu mzima.
Kwa maana kaongopa.
Yaani watu wameongopa, kati ya walioongopa walikuwa wengi. Yaani ni kama kitu ambacho kilifanyika kumzika yule mtoto haraka kupoteza ushahidi. Umeelewa eh?
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa. Kwa hiyo daktari yeye alichunguza ule mwili, hakujua kama yule ni mtoto baada ya kuona. Na je, polisi alienda kwenye tukio alipofika pale, kwa nini naye hakujua kama ni mtoto? Kwa sababu mwili hauwezi kuchukuliwa na wananchi, unajua.
Yeah.
Lazima polisi awepo waweze kuchukua ule mwili kupeleka hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo pia vile vile kuna askari pamoja na daktari ambao pia wanashikiliwa na jeshi la polisi.
Sawa. Tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jana ndo amekamilisha.
Juzi Jumamosi.
Juzi Jumamosi.
Ndo amekamilisha, lakini bado vyombo vya sheria vinaendelea
kuendelea kuwashikilia watu kwa uchunguzi zaidi. Na ile shule vipi?
Shule ipo.
Yaani bado watu wanaendelea, wanafunzi wanaendelea na masomo, shughuli zinaendelea shuleni.
Kipindi hiki wamefunga. Sijajua sasa pa kifunguliwa.